Huyo angekuja kuchukuliwa na ambulance kabisa.
Huyu anapona kabisa. Anapona mnakwambia. Umeingia utakuwa kama ndani.
Yaani jamaa siku moja tukashakuwa superstar. Hata mimi nitajaribu nipigwe mapicha. Cheo.
Hapa kwenye tairi mano kama mbele utagongwa na hii chuma gari tembea.
Wasema hamna gari?
Akae wapi? Akae hapa.
Gari ile la Malisa lile ni kulingana na utumishi wa magari.
Huyu angejiegesha hapa kwenye nani? Yaani kwenye tairi hapo. Apande kama
Sio Malisa ya Jomo, sio Malisa ile ya Jomo tuko nayo jana.
Hapa hapana. Wewe hapa hapana. Kaa chini hapa.
Ila saa 11 asubuhi ndo nikapigwa shoti.
Ulianza saa ngapi?
Nilianza kwenye saa 8
Usiku. Aha.
Na ulikuwa unatafuta nini labda kwenye hiyo transformer?
Angalia huko wasiafu.
Natafuta kopa
Kopa wani. Na hizo kopa wani huwa mnapeleka wapi?
Tunapeleka kuuza kwenye chuma chakavu.
Chuma chakavu. Mnauza shilingi ngapi?
Inategemea na bei mtu ambaye atakwambia.
Angalia huko.
Inaanza labda shilingi ngapi? Inaanzia shilingi ngapi?
Wengine 6,000 6 kilo.
Na mnakuwa ni mtandao au ni mtu mmoja mmoja tu?
Mmoja mmoja tu.
Sasa transformer zipo nyingi na umetokea Arusha, inakuwaje mpaka uje transformer ya huku?
Huku ni kwa sababu nikujaga kwenye msiba.
Labda hili ni tukio la ngapi wewe kufanya?
Hili ni tukio la pili.
La tatu katika eneo hili au?
La pili yani.
Mimi nilisikia tu wakati sasa shoti inaingia, moto ukiwaka ndani, umeme ukizima. Sasa na mjukuu analala hichi chumba cha juu. Sasa kumbe kumekuja mtu, kuna kigoda liko hapa. Akasikia lile kigoda linaanguka. Alipotoka kwenye ile kigoda akaenda kwenye dirisha lile la jikoni akasimama. Sasa nikamwambia kwa nini usiniite? Akaniambia bibi, naogopa kwamba nikiita labda huyo mtu huko nje atafanyaje? Atasikia. Sasa na mimi kawaida nina saa ya kutoka nje. Hata shoti ikitokea usiku natoka nje nachungulia kuna nini. Lakini Mungu jana sijui ni malaika amenitumia. Kumbe ningetoka nje ningekutana na huyu wa hapo nje. Sasa naona hapo waliagana kwamba we kaa pale ili kama atafungua. Sijui utuambia au wafanyeje, mimi sijui. Anayejua ni Mungu peke yake. Mimi najua ni shoti imetokea. Sasa tumetoka na mjukuu tumesimama pale. Mjukuu sasa ananiambia bibi, hebu njoo uangalie pale juu kulivyo. Nikamwambia kukoje? Akaniambia mbona yale mawaya yako kama yameungua ungua. Sasa kidogo kukapanda baba mmoja anakaa hapo jirani na jembe lake. Akasogea mpaka pale akaniambia, ho mama Resti, njoo uone kumechafuka hapa. Nikamwambia kwani kuna nini? Ndio tukasogea sasa hapo. Kusogea sasa ndio tunaona sasa mavyombo yamezagaa hapo chini. Tukaokota okota na zile nati tukampa mwenyekiti wetu. Ndio tukafuata sasa huo mburuzo. Tena tukifika hapo katikati nikawaambiaje, jamani, ili jizajiza huku msikute kuna aliyejificha huku mtu abondwe huku, hebu tutoke, tutokeni. Ndio tukatoka sasa. Akateremka kijana mmoja anaitwa Pauli. Akasema kweli huyo kijana mimi nimekutana naye pale juu, lakini sikumhisi. Amekaa anakunywa soda lakini anadiha. Ah, ni huyo huyo, ni huyo huyo. Ndio wakapanda hivi sasa wakamfuata, wakamkuta.
Tekio Temba, mwenyekiti wa kijiji cha Mandakamnono. Nilipata taarifa kwa wananchi majira saa 12:30 asubuhi kwamba kuna wizi umefanyika kwenye transformer hii. Nilifika nikakuta tukio hilo lilivyofanyika, tukashirikiana na wale wananchi kuchunguza limefanyika kwa njia gani. Tukabaini vifaa vilivyoibiwa vimefichwa kwenye mahindi kule. Baada ya hapo, kuna raia mwingine alituambia amemuona mtu kajifunika shuka ya Kimasai, anahisi ndio mmoja wapo. Tulivyoingia mitaani kumtafuta, tukatafuta vijana, tukawaelezea transformer juu iliyowahi kuibiwa mara moja. Kwa hiyo ni matukio endelevu.
Kwa jina naitwa Priska Lazaro Maruchu. Huyu kaka alikuja dukani, alipokuja dukani akaniita. Hodi karibu. Nilipofika akaniambia dada, naomba soda. Nikampa soda.
Nilivyomuona alikuwa ameungua hapa, lakini sikujua tatizo ni nini. Nikamuuzia soda kisha akaondoka zake na mimi nikaendelea na shughuli zangu. Basi
Mhm. Na ninyi hamkuwa na taarifa kwamba kuna kitu imefanyika huko?
Mimi nilikuja tu kwenye biashara zangu kama kawaida, lakini sikujua chochote kinachoendelea.
Baada ya kumuona ameungua ulifanya nini?
Sikumuhisi chochote.
Mhm.
Ila baadaye sasa ndo nikasikia watu wanaongea sijui transformer imeibiwa, transformer imeibiwa.
Ikawaje baadaye?
Ndo nikasema lakini kuna kaka amekuja hapa lakini simuelewi. Akasema basi ndo huyo ameiba, ndo huyo ameiba. Baadaye sasa huko juu ndo kasikia amekamatwa, amekamatwa. Ndo tukaenda tukaangalia.
Amekaa hapa kwa muda gani?
Kwa muda mrefu, kwa sababu toka saa 12 mpaka sasa hivi ni muda mrefu.
Na hivi vitendo vya kuibiwa transformer zimekuwepo kwa muda mrefu upande huu au wizi wa namna yoyote uporaji?
Hii transformer huwa mara kwa mara inapiga shoti. Lakini hatujui tatizo nini? Tatizo ni nini?
Kwa jina naitwa Fred Robert Mbavai, ni afisa uhusiano na huduma kwa wateja TANESCO Kilimanjaro. Leo tumepata tukio la mmoja wa wananchi kuhujumu mashine umba ama transformer ya shirika la umeme Tanzania TANESCO. Na transformer hiyo yenye uwezo wa KVA 100 ambayo iko nyuma yangu hapa. Lakini njia kuu ya umeme inayoleta umeme katika kijiji hichi cha Mandaka Mnono ni njia ya wakuu ya umeme ya msongo wa 33 ya Ulirombo, ndio inaleta umeme, na ina transformer hii ambayo imehujumiwa inalisha kaya zaidi ya 120 katika eneo hili, na aliyofanya tukio hili anasema kwamba ametokea katika mkoa wa Arusha, lakini ameshafanya zaidi ya mara tatu tukio hili. Kwa hiyo tumeweza kufika hapa na ameona picha kadhaa ambazo zinaonyesha shaba hiyo ama kopa hiyo ambayo ilikuwa inahujumiwa na kijana huyo. Kwa haraka haraka labda niseme tu nyumba zaidi ya 120, nimeongelea kaya hizo ambazo zinalisha katika kijiji cha Mandaka Mnono. Kwa hiyo tukichukulia TANESCO sisi tuna makundi au madaraja ya umeme ambayo tunasema kwa asilimia kubwa kwa eneo hili ambalo ni kijijini, watumiaji wengi ni wadogo wadogo, tunaita domestic users au watumiaji wa kundi la watumiaji wa nyumbani. Vile vile tuna taasisi ambazo ziko hapa, tuna shule ambazo ziko hapa ambazo zinategemea umeme huo na vile vile zimeweza kupoteza kutokana na ukosefu wa umeme. Kwa hiyo hapa tunachokifanya ni kurekebisha na kurudisha hali ya umeme katika hali yake ya kawaida ili wananchi waendelee kufurahia huduma ya TANESCO. Natoa wito kwa wananchi wote ambao basi wanatumia huduma ya umeme au wanatarajia kutumia huduma ya umeme, ni kwamba miundombinu ya shirika la umeme Tanzania TANESCO ni mali ya kila mwananchi. Kila mwananchi anapaswa kuwa mlinzi wa miundombinu ile. Iwe ni nguzo, iwe ni nyaya za umeme, iwe ni mashine umma ama transformer, tunapaswa sisi wote kuchukua hatua za kuweza kulinda dhidi ya wale ambao basi wana matamanio ya kuhujumu miundombinu hiyo kwa kuiba zile kopa au shaba, kwa kuiba mafuta au nyaya ama nguzo ili kuweza kujipatia kipato. Ameweza kuiba na amesema ameiba zaidi ya mara tatu. Na sisi tunapigana usiku na mchana kuhakikisha kwamba tunatokomeza vishoka wote, tunatokomeza wizi au kuhujumu miundombinu.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.